Ni kwamba ukiwa na unataka kuchangia hoja, DJ wangu sauti kidogo. Ukitaka kuchangia hoja unanyoosha mkono, alafu sisi tunakuletea kipaza sauti, unaweza kuchangia hoja. Twende kwenye sheria namba 2 chap chap.
Sheria namba 2 ama taratibu ya pili ni kujitambulisha. Pale unapopewa nafasi tu, kabla ya kuongea chochote unajitambulisha, unaitwa nani, kutokea wapi, alafu unatoa mada yako. Lakini pia kuheshimu mawazo ya kila mmoja wetu.
Safi.
Tunajua kila mmoja ana umuhimu wake hapa. Kwa hiyo lazima tuheshimu kila cho mtu anakitoa.
Ndio.
Isitokee mmoja akakibeza. Kama unaona hakiko sawa, utaratibu ni ule ule, unanyoosha mkono.
Nyoosha mkono, tuambie kwa nini hakiko sawa.
Yes.
Twende.
Lakini taratibu nyingine ni kwenda katika pointi, yani usizunguke pale ambapo unatoa hoja yako, yani nenda moja kwa moja kwenye kitu husika. Lakini kitu kingine cha mwisho ni kutumia lugha zenye stara, lakini pia na heshima. Tunajua Wasukuma huwa tunabebwa na kitu kinaitwa heshima.
Na
Nafikiri pia hawatoniangusha.
hapo tuko vizuri.
Yes.
Haya.
Haya, kama kawaida tunaenda kuanza mjadala wetu, na niwakumbushe tena mada inasema unafanya nini kuhakikisha mwanamke anamiliki ardhi?
Naam.
Sasa labda tu kwa wananchi ambao mko hapa, wa mama, wa baba, vijana pia mko hapa, mtaenda kuchangia moja kwa moja. Labda tu Ndaki, mimi nataka kufahamu kwani kuna ulazima wa kumiliki ardhi kwa mwanamke?
Naam. Tuanzie hapo. Tuanzie hapo. Eti kina mama, kuna umuhimu wa wewe mwanamke kumiliki ardhi? Upo? Tuanze hapa kama kawaida yangu. Niambie, hivi kuna umuhimu au tuache tu? Hakuna umuhimu wowote. Karibu majina alafu natuambia.
Nisimame Kwa majina naitwa Emiliana Konstantini.
Hata ukikaa.
Umuhimu wa kumiliki mwanamke upo na ni lazima kwa vile ni mwanafamilia.
Mina hapa mwana Constantine anatuambia umuhimu upo na ni lazima kwa sababu ni mwanafamilia. Aha, wanaume tunasemaje? Bababa tunasemaje? Nyosha mkono bwana, si ndio tunaanza hivyo? Asante. Kuna kiongozi hapa. Karibu baba.
Asante, asante sana wananchi, mmetuletea hapa mkutano mzuri sana wa kuchangamsha.
Aha.
Mimi kwa mfano mwanaume nikioa namleta mwanamke, nikishamleta huyu mwanamke akitoka kwao aweza akamiliki huko, lakini akija huku kwangu anaweza akamiliki hata kama mali imeachwa na babangu, anaweza akamiliki tukamiliki naye. Yeye huko alikotoka wakija au mawifi zake, yani wake wa kaka zake, nao huko mali ya kule wao pia nao watamiliki. Mimi ninapokuwa nafahamu kama hilo.
Sawa, yani wewe hapa kwenye kijiji chako.
Ndio wakati mwingine wakamiliki kwa sababu wanaambia kwamba mwanamke hawezi akamiliki ardhi, lakini kwa kipindi kama hichi tumeshajifunza kwamba kumbe hata mwanamke anaweza akamiliki ardhi.